Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
E bwana, 255 ni fahari ya Afrika, Bennyclassic TV. Leo hii tupo mitamboni na leo nipo na kijana wa nguvu ambaye tumekuja kupiga naye mastori kulingana na skendo ambayo imetrend sana kitaa. Ni kijana ambaye inasadikika ni mtu ambaye waga anatupia, anavaa vitu vyake ambavyo ni vya kitofauti kidogo na wengine. Na leo hii tumeamua turuke naye. Nadhani mambo mengi utajifunza kutoka kwake na mengi utasikia kutoka kwake. Bila kusema nini, mimi ndo huyu hapa 0925 kwenye mikrofoni nikiwa naye kama na hivi. Vipi hali?
Kama kawa sana.
Uko poa? Nakuona mjomba.
Nimepoa bro.
Umependeza sana kaka. Shida nini mjomba?
Mbona kawaida sana tu.
Kawaida au hela kuwa nyingi mjomba?
Sana. Ah, wewe ndo unaona hivyo sasa.
Eh bwana. Unaitwa nani mjomba?
Ah, mi niite Nylon One. Yeah, yes.
Nylon One. Sawa Mr. Nylon. Mi katika pita pita zangu kwenye kitaa chenu bwana, nimesikia wewe ni mtu ambaye unapenda sana mambo ya fashion na ni mtu ambaye nguo zako unazinunua sehemu tofauti tofauti. Sasa mimi kwanza leo ningetamani kujua kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu umegharimu kiasi gani?
Kwanza ukiniangalia vizuri, huu mzula huu.
Ndio.
Ya, huu mzula nimeupata kwa 500,000 mzee wangu.
Ndio.
Ya. Afu ili sweta sio China hii.
Ndio. Ndio.
Ya, Dubai kabisa hii.
Okay.
Ya. Kwa bei ya Dubai sijui niligharimu hela ngapi hivi. Tukileta kwenye shilingi nahisi naweza ikafika hata milioni 2.5.
Okay.
Ya.
Na vipi kuhusu suruali, kuna hizi headphone, kuna lidude ile ulilovaa shingoni?
Ili headphone ili limetoka kwa milioni 3.5.
Okay.
Ya.
Na labda tuseme kwa hichi ulichovaa shingoni chenyewe kinagharimu shilingi ngapi?
Hii zaga.
Ndio.
Da. Kwenye vitu vyangu vya gharama sana au vya muhimu sana ni zaga hii, maana nimeipata kwa shida sana.
Ndio. Okay. Okay.
Ya, nimeipata kwa shida sana.
Labda tuzungumzie changamoto ambazo umezipata mpaka wewe kupata hichi kidude ambacho umekivaa. Umepitia changamoto gani?
Kwanza changamoto ya kwanza ambayo nimeipata kuipata hichi kizaga, kuna jamaa wangu ambaye anaishi huko China.
Ndio.
Ya, ndo niliongea naye siku moja nikamwambia, oya we, nimeona kitu mtandaoni, vipi naweza nikakipataje hiki?
Ndio.
Akaniambia, da mzee baba, hicho kitu kuna tingatinga kidogo ambazo zipo, ila kukipata sio kwa haraka sana.
Okay.
Ya. Nikamwambia so naweza nikakipataje sasa? Akaniambia fanya moyo ukonde bro, jichange change kidogo, nitumie angalau hata hicho kinoti, niangalie jinsi gani naweza nika kupostia huo mzigo ukakufikia.
Okay.
Ya. So mpaka kunifikia hapa umefanya wiki 2.5.
Kutoka China mpaka hapa.
Ya.
Okay, na ningetamani kujua wewe upo unapata connection sana na watu wa China. Hiyo njia mpaka wanapata connection na watu wa China, aliyekutengenezea hiyo njia alikuwa ni nani?
Kuna mshikaji wangu fulani anaitwa James.
Ndio.
Ya, James Shop ndo anaishi huko.
Okay.
Ya.
Sawa, na tungetamani kujua maana skendo zinasema kwamba pia wewe una fununu za usanii ndani yako. Ni usanii gani ambao unaufanya, mwimbaji au mwigizaji?
Ni kweli. Ya, ni kweli mimi ni msanii, tena msanii mkubwa sana kama unavyoniona.
Ndio.
Ya, mimi ni mwimbaji pia ni msanii wa Bongo Movie.
Ndio.
Ya.
Okay, na ningetamani kujua mpaka jinsi ambavyo uko hapo, mpaka kupata stori zako za China na kote ulipokuwa, labda kwenye tasnia ya movie, ni msanii gani ambaye wewe unamkubali ambaye hata akifanya kitu ambacho ni kibovu, wewe unamappreciate kwamba amejitahidi? Ni msanii gani kwako ambao unampenda sana kwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania kwenye uimbaji au
Wote tuzungumzie kwanza kwenye filamu.
kwenye filamu?
Ndio.
Da. Kwa sasa hivi sijaona.
Hakuna msanii.
Sijaona hata mmoja.
Tuje kwenye movie, nani kwenye mziki labda. Msanii gani ambao unamappreciate sana?
Ya, Harmonize of course.
Harmonize. Okay, labda tuseme kwa Harmonize. Harmonize ni kitu gani ambacho alitokea kukushawishi wewe kama star mwenzake ambaye una trend sana kwenye mitaa yako ambao unajidai?
Ni kitu gani ambacho Harmonize alikushawishi nacho ambacho ulipelekea kumpoint kwamba ndo star pekee ambaye kwako wewe anakukosha?
Kwanza yule jamaa waga sio mtu wa sifa sana.
Ndio.
Ya, anajikubali.
Okay.
Ya, anajisimamia kishujaa.
Ndio.
Of course.
Okay. Na kitu kimoja ningetamani kujua kwa wewe ambaye ni msanii Mr. Nylon. Hii jina lako la Nylon kama Nylon aliyekupa ni nani?
Hilo jina bwana. Hilo jina nimepewa na watu wazima wazima tu. Ya, nikikumbuka sema tu ni historia ndefu.
Okay.
Ya, siwezi nikaweza kuitafsiria sasa hivi na ikaishia hapa.
Ndio.
Ya.
Sawa, Mr. Nylon, ni kitu gani ambacho wewe ukikifanya kwa muda huu unahisi kama vile umefanya ni kitu cha kipumbavu sana katika vitu ambavyo unapenda kutumia? Ni vitu gani vya kipumbavu ambavyo wewe unapenda sana kuvifanya fanya?
Mfano namsimamisha demu.
Ndio.
Ananiambia nina shida 500,000.
Ndio.
Afu kwa ujinga wake anafikiria nitampa hiyo 500,000.
Ndio.
Ya, nampa kama milioni 3.
Yaani huo ndio ujinga wako ambao unaufanyaga?
Of course.
Bwana, labda ningetamani kujua sasa vitu vyako vya maana ambavyo wewe unavifanya ambavyo unaona kwako vinakusababisha wewe kung'aa na kuitwa Nylon kama Nylon ni vitu gani?
Ni mambo yangu tu.
Ndio.
Ya, ishu zangu binafsi binafsi tu.
Okay.
Ambazo hazitakiwi kutajwa mbele ya kamera.
Okay.
Ya.
Basi poa, mimi ningetamani tu utoe neno moja kwa mashabiki wa Bennyclassic TV ambao wanakutazama kwa muda huu na uwape ujumbe mfupi kulingana na jinsi wewe mwenyewe ulivyo.
Ya, bwana, acha niwape habari tu. Endelea kutufuatilia. Ya, ila usikose kusubscribe channel ya Ben Classic. Of course.
Bwana, huyu ndo Mr. Nylon bwana. Nadhani wewe mwenyewe umesikia. Huu ni uthibitisho ambao amejithibitisha mwenyewe. Mimi nadhani tutakutana kwenye comment. Niseme kwa leo acha niishie hapa. Mr. 0925 kwenye microphone na nyuma ya kamera si mwingine ni yule asiyefahamika anasababisha anazidi kung'aa. Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.